Madarasa yamejengwa, yako mazuri, mazingira ya kujifunzia yako vizuri. Imani yetu ni kwamba watoto wote ambao wamepangwa kuingia form 1 lazima waje wasome. Hiyo sio hiari tena, ni lazima waje wasome. Kumekuwa na tabia za wazazi, sio wote, wachache, za kujichukulia maamuzi wao wenyewe na kuwanyima fursa wanafunzi na haki yao ya msingi na haki ya kikatiba ya kupata elimu, lakini wanawapangia shughuli zingine. Na tunajua kwenye wilaya yetu ni wilaya ya wafanyabiashara wakubwa. Kwa mara nyingi wanasoma kidogo, wanawachukua wanawapeleka kwenda kufanya biashara. Lakini lazima tuambie elimu na yenyewe ni muhimu sana. Biashara ya sasa bila elimu na penyewe ni ngumu sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na mzazi ambaye atamzuia mtoto kuja kusoma akampeleka sehemu nyingine, basi atakuwa ameingia mgogoro na serikali. Na mzazi yoyote atakayekiuka hii, binafsi mimi sitamuelewa. Kwa hiyo atakuwa mteja wetu, ikiwezekana atasoma hii kwa niaba yake.
Kama mzazi, nipende kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea madarasa. Kwenye darasa hili kama mzazi natoa wito kwa wazazi wenzangu. Mheshimiwa ametuletea miundombinu mizuri, darasa linapendeza. Niombe wazazi wenzangu walete wanafunzi wote waliofaulu waweze kuja kusoma, waweze kusoma ili waweze kuwa taifa bora la kesho ambalo litatusaidia sisi wenyewe wazazi.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea madarasa haya. Fedha hizi alituletea shilingi milioni 40. Fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili. Kiukweli ilikuwa kwamba tulikuwa na upungufu wa madarasa mawili kwa ajili ya ongezeko la wanafunzi ambao tunatarajia kwa mwaka 2023. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizi.